EATV, Kibiashara Zaidi.
Leo tuko hapa YARA, tuko naye mkurugenzi Winstone Odhiambo. Winston, mtu pengine ambaye haelewi YARA Tanzania inajihusisha na nini?
YARA ni kampuni ya Norway. Our origin mother company is in Norway. Na tuko kwenye kampuni kwenye YARA Tanzania ni moja ya wilaya ama one of the countries that we exist, and we exist in 160 countries, and in the 160 countries we sell to the 160 countries with over 17,000 employees. We've been in existence for over 100 years, since 1905. Tumekuwa tukifanya biashara ya mbolea, tumekuwa wa kwanza kuanza biashara ya mbolea. The nitrogen based fertilizer, we were the first to invent fertilizer, and we are among the best, we are the best in terms of crop specific fertilizer in the world. The growth means that we have to ensure that food is available 10,000 times faster.
Sawa sawa.
Na sisi kama wale wanatengeneza mbolea, it means that we will have to ensure that we have enough fertilizer to increase the yield, kwa sababu watu wanaongezeka. Tanzania pia in 2050 Tanzania tutakuwa 100,000 milioni, 100 million plus.
Okay.
Hawa watu lazima wakule, right?
Wale.
Lazima wale, na wakikula lazima tuongeze mazao.
Sawa sawa.
Na kuongeza mazao inamaanisha sisi kama YARA tutakuwa hapa kuhakikisha ya kwamba mazao yameongezeka.
Kwa kijana ninachomshauri cha kwanza kuingia shambani, kwanza lazima aone ni zao gani anataka kuingia kulilima. Ndio kitu cha kwanza, achague zao analotaka kulilima. Cha pili, ajifunze lile zao ili kuweza kulizalisha vizuri, ni hatua zipi za kupitia. Na sisi kama YARA tuko tayari kukupitisha kwenye hiyo elimu, kuanzia kuchagua zao lako, namna gani utalizalisha, gharama zake zikoje kwa ekari au kwa hekta, na mwisho wa siku utumie programu ipi ya uzalishaji ili uweze kufikia uzalishaji wenye tija. Kwa hiyo tutakwenda pamoja hatua kwa hatua. Tutakupitisha pia kwenye mashamba darasa. Kampeni yenu kwa kweli mimi nimeipenda. Kwanza, kama unavyofahamu, sasa hivi tuko kwenye dunia tofauti kidogo na tuliotoka, kwamba dunia sasa hivi inahitaji fikra za uwekezaji zaidi. Kwa kijana ambaye anajitambua, kitu cha kwanza, muda. Muda hauwezi ukaununua mahali. Siku ikipita hujafikiria kuwekeza, inamaanisha hiyo siku ni hasara. Kwa kijana ambaye atafikiria kujiongeza sasa hivi, inamaanisha atatumia muda wake huu wa sasa hivi kufikiria namna ya uboreshaji wa uzalishaji wake wa miaka 10 au 5 ijayo.
Imepita hiyo.
Kwa hiyo kuanzia hapo kijana ataweza kujikomboa kifikra na katika maendeleo yake binafsi, kuanzia kwenye uwekezaji wake na kuongeza kipato cha kwake binafsi na cha familia.
Fikiria, jiongeze kibiashara zaidi.